Pia ambao wametumia maeneo tuliyowapa kukopa fedha kwenye benki kwa ajili ya shughuli ambazo haziendani na uendelezaji wa maeneo au mashamba hayo mliopewa. Hiyo ni dhambi ya wafanyabiashara, na ninajua. Lakini zaidi ya hapo, nina taarifa kuwa baadhi ya wafanyabiashara wamejenga viwanda kama geresha tu. Wanatumia viwanda hivyo kupokelea au kutunzia bidhaa kutoka nje bila kulipa kodi stahiki, kama kwamba bidhaa hizo zimetengenezwa hapa nchini. Hizi ni baadhi tu ya changamoto mlizonazo wafanyabiashara. Nimefuatilia pia baadhi ya wafanyabiashara hutumia mbinu mbalimbali kukwepa kodi kwa kudai marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani VAT refund, wakati mauzo yaliyofanyika ni mauzo hewa ya biashara za nje. Pili, manunuzi hewa kutoka kwa makampuni hewa. Na kwenye hili nataka niseme tu wazi, nina orodha ya makampuni 17,447 ninayo hapa. Najua mlikuwa mnashangilia kwa upande wa serikali. Nina makampuni hapa, majina na orodha yote yako 17,446 ambayo yamehusika na tuhuma hizi. Yanakuwa na kampuni, yanaandikishwa kule BRELA, inafomuletiwa kampuni hewa, inafanya biashara hewa, lakini wanakwenda kuomba VAT refund kwa serikali. Sifahamu hii nitawapa na floppy, sijui nani kiongozi wenu wa wafanyabiashara. Tukimaliza nitawapa floppy ya makampuni hayo 17,446 ili mkafanye uchambuzi wenu, na yale makampuni kama yalikwepa kitu chochote yakajipange kulipa ndani ya siku 30. Tukimaliza kikao hapa jioni, tutakaa kama mtakuwa na kiongozi wenu mmechagua wa kufuatilia au nini, nitamkabidhi kutokana na makubaliano yenu. Naiweka hapa hii floppy humu. Wafanyabiashara oye! 17,447. Ningeweza nikawataja hapa lakini sitaki niharibu huu mkutano. Lakini pia kuna manunuzi hewa ya over invoicing, na hii inafanyika sana kwenye madini na kwenye viwanda. Anakuja anafanya investment kwenye madini, mashine anazozitumia anazi over invoice gharama yake. Kama ni mashine ya milioni 5 anasema milioni 50 ili kusudi adai VAT refund. Anaanzisha kiwanda, anasema vifaa vyake alivyovinunua ni gharama kadhaa, ili kusudi atakapodai refund ya VAT adai nyingi zaidi. Ule nao ni wizi, ule ni uhujumu uchumi. Na bahati nzuri sasa hivi tuna timu ambazo ziko perfect, zinafuatilia kila kitu. Ukisema umenunua mashine ya gharama ya milioni 50, wanakwenda wanaichukua ile mashine, wanaipiga picha. Saa nyingine wanaipiga picha bila wewe hata kujua, kwa sababu unapofanya kazi huwajui hata wafanyakazi wako unaofanya nao. Kwa hiyo wanakompea hiyo bei.
Ishu nyingine ni baadhi ya wafanyabiashara kwa umaarufu wao wamekuwa wakiumiza wafanyabiashara wengine, hasa wafanyabiashara wa kati na wadogo, na hivyo kusababisha kutokuwa na ushindani wa haki, yani fair competition in business.